Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Video kali, video kali.
Mwana HAS_BILLION ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa, yani the first time tumeona ALIKIBA ameipata nafasi ya kuweza kujiweka karibia na the African Princess NANDY, jambo ambalo limenishangaza kwanza binafsi.
Yeah. Kiukweli mi sikushangaa au sijashangaa.
Ndio,
Nadhani nimeshangaa kwa wengine waliopita, lakini kwa NANDY nimechukulia like ana show support.
ana show support.
Yes, na anaonyesha support kwa namna gani? Kwa sababu ALIKIBA ameshafanya tayari na NANDY na wimbo wake ule Nibakishie, na nyimbo ilikuwa iko vizuri, video ilikuwa iko.
Collabo. Yeah. Ndio. Yeah, mpaka wakakariana nakumbuka kwenye video ile.
Sasa kukaliana kuna husiana nini bila lakini?
Yeah, najaribu kumaanisha kwamba ukaribu wao ni mzuri tu.
Ehe.
Maana kumbuka ukiangalia eti Mwana HAS_BILLION, ukipata nafasi ya kuangalia behind the scene, ilikuwa inafikia hatua ALIKIBA uvumilivu na mshinda, anakuwa kama vile ananyenyuka wakati NANDY amekaa juu.
La.
So ilikuwa ni moja kati ya moment ambayo niliona na nilienjoy of course pia kuona ukaribu kama ule.
Jamani. Yeah, okay.
Unajua it was nice.
Good for you.
Yeah, very nice.
Aha. Basi unaona eh? Hadi anafumba macho jamani lo.
Very nice. Yeah.
Basi unaona guys, kwa hiyo ile nyimbo walifanya vizuri, video ilikuwa nzuri, lakini pia hata ukimsikiliza ALIKIBA hapa anapoanza anakwambia ni bonge moja la video.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Anapenda nyimbo, yani ameipenda nyimbo na bonge moja la nini?
La video.
Anakwambia video kali.
Mimi ninasema kwamba ALIKIBA ni kwa mara ya kwanza kufanya jambo kubwa kwa NANDY nje ya kushirikishana kwenye video. Video unajua mara nyingi mtu akikushirikisha, especially wasanii wakubwa, huwa hawafanyi bure 100%.
Yeah.
Anaweza akajitolea kukusupport kufanya mambo mengine yote, lakini ni lazima bajeti yake wewe uisimamie. Si unajua mavazi nini ni kwa exchange, kwamba kile ulichotaka ukifanya ALIKIBA juu ya NANDY amemkalia juu ama kipi?
Lakini tunaweza tukafanya kwa exchange ya jambo. Yes. Hapana. Hilo kwanza naomba uliache, usilirudie.
Kwa kama kitu gani?
Lakini kitu pekee nataka kusema ni kwamba hawa ni wasanii.
Ndio.
Saiko yao, yani ule mzunguko wao ni mule mule.
Ni cycle ni ile ile. Yeah, ni ile ile.
Leo NANDY analia na kazi, anakuhitaji ufanye.
Ndio.
Lakini NANDY ni mwanamuziki mzuri, ni mdada anayeweza kuimba vizuri.
Okay. Yeah.
Kesho ALIKIBA utakuwa na bonge moja la ngoma. Alafu kaangalia angalia haraka haraka akakujia NANDY.
Ndio.
Utamapproach vipi?
Ni unajua ni lazima uwe unaangalia mbele pia kama ulivyosema ya kwamba mzunguko ni ule ule, mambo ni yale yale, lakini linapokuja kwenye swala la kazi, wanamuziki wakiwa wanashoot mara nyingi sijawahi kuona amevaa nguo ambayo nishawahi kuiona kwenye video fulani. Unajua kuna budget ambayo huwa inakuwa settled, ambayo hiyo budget lazima itekelezeke, yani hiyo halikuwepo.
Yeah, kwa hiyo yes. Kwani unamchukuliaje NANDY? Yuko vizuri, anaweza tu akamudu.
NANDY kiuchumi
Yes. Anaweza akamudu, yeah, kwenye swala la kazi.
Akamudu Kiba kumhudumia kwa kumlipa.
Kwenye swala la kazi, yani kumlipa shopping na vitu gani, ingawa najua, ingawa nahisi niseme ALIKIBA sidhani kama kuna hela anaweza NANDY akawa nayo ya kumlipa ALIKIBA.
Ndio. Yeah.
Na sidhani, yes, kwa kulipana kibiashara.
Wakisema wanalipana kwa kulipana kibiashara, ya ALIKIBA gharama yake itakuwa ni kubwa.
Na sidhani kama ALIKIBA ana hela ya kumlipa NANDY pia. Kwa sababu NANDY Bili yuko vizuri.
ALIKIBA anaweza kamlipa, lakini ALIKIBA anaweza kamlipa, amini.
Basi anaweza kumlipa nani?
Akamlipa NANDY.
Okay.
Yeah. Okay, sawa. Nadhani kuna jambo ambalo litaka kudokezea kubwa zaidi kwa mwana HAS_BILLION pia alifahamu.
No, mimi kiukweli mi nadhani mimi ni sawa na hawa wana HAS_BILLION ambao wanatusikiliza sasa hivi huku wameenda kwenye comment section wakijaribu kuangalia watu wanasema nini.
Ndio, ndio. Wenzao wanasema nini? Alafu kuna wana HAS_BILLION daise, ila nafurahi kwa sababu naona comment zao zimekuwa ni nyingi and I just love that one.
Wow.
Lakini pia mwana HAS_BILLION nafurahia support yao kwa sababu unajua tunajikunja sometimes
Okay. Alafu pia
tunahangaika sana kuhakikisha tunasogeza habari, lakini wanatupa support sana hata kwa njia ya comment na kutazama video. That is good.
and kuna jambo pia hapa ulivyosema ya kwamba unapenda.
Ndio. Yeah.
Natamani sana siku moja moja. Guys, mimi nawaombea siku moja moja.
Ndio. Ndio.
Like sasa hivi hapo umefanya kazi nyingi mno, lakini unaenda previous, yani unarudi nyuma kwenye zile kazi ambazo umefanya.
Ndio. Yeah. Yeah.
Unaangalia watu walio comment, unawapa shout outs kwenye kazi inayofuata.
Ni hiyo ni kwenye live session ambapo tayari tulishawaandalia. Nadhani Kwenye live session tutaiandaa vizuri iwe na mambo mengi kidogo ambayo yatakuwa na faida kwa ajili ya wana HAS_BILLION. Kwa hiyo ya uko vizuri, uko vizuri.
Okay. Mm.
Yes. Sasa nadhani ila humzidi NANDY na ALIKIBA, mpaka ALIKIBA anamkubali NANDY, nadhani ni level kubwa sana.
Ah, asante. Mhm. Another level or next level.
Another one. Napendaga msemo wa
Hajiz Manara. Nani?
huyo hamna.
Nani?
Mimi napendaga wanugas tu.
Ah, ndugu wape salamu.
Bwana, Bwana Zbiro ni nimefurahi kila ambacho amekifanya ALIKIBA.
Asalamu. Yes. Mhm.
Watu wanasemaje kwanza kwa NANDY?
Au nikianza kabisa na mtu ambaye unamfahamu vizuri ni my mother Jessie.
Yeah, mrembo wangu huyo.
Anakwambia yes, anakwambia eti Kofi kavaa kama Superman.
Bwana.
Sawa Ali, tumekuelewa vizuri.
Bwana.
ALIKIBA kaongea hivyo.
Yeah.
Mhm.
Okay. Bwana Zbiro bwana, ni baadhi ya comment ambazo zimejitokeza, lakini wakati labda Miss Billion na kusogezea baadhi ya comment, nifahamu kwanza kwa nini ALIKIBA amecheza wimbo mpya una his wa NANDY?
Wa NANDY.
Yeah.
Na ndio maana nikakwambia kwa sababu ALIKIBA tayari ameshafanya kazi na NANDY.
Yeah.
Sichukulii kimaajabu hii kazi, lakini naona kama ameamua kuonesha support.
Kumsupport pia. Yeah, okay.
Yes. Hicho ndo nimesema, sijui umeelewa point yangu.
Ni yeah. Kwa sababu ni wimbo mpya pia na ufanyia promotion in one way or another.
Mhm. Mm.
Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo huwaga nayapenda nikimwona ALIKIBA na NANDY wakiwa karibu. Unajua ALIKIBA na NANDY wamekuwa na kuride sehemu nyingi.
Mm.
Nilipata kupata nafasi ya kuangalia kuna exclusive interview ambayo walifanya kwenye kituo cha taifa Tanzania television kabisa TBC.
Mhm.
ALIKIBA alikuwa na NANDY na nadhani ilikuwa ni kwenye project yao ya wimbo ambao ulipita, na kama sio, nadhani kama sio ule pale, basi ilikuwa ni kipindi ambapo walikutana tu pamoja, na nakumbuka pia ndipo walipoanza pia kutengeneza chemistry za kuanza kuwa pamoja kimziki, na collab yao pia nadhani ilibamba sana, na African Princess pia ana kasauti fulani hivi kazuri pia.
Nibakishie. Mhm. Imebamba vilivyo. Katamu katamu.
Yeah, na ni mwimbaji pia mzuri, na sema NANDY niseme na nibakishie kusema kwamba anajua.
Kabisa. Anajua vizuri.
Angekuwa yuko chini ya usimamizi wa management kama ya HAS_BILLION, da, ingekuwa ni noma. Ingekuwa ni noma.
Okay, shout out to you NANDY. Naona hapa HAS_BILLION anaanza kukufikiria kukuweka kwenye himaya yake.
Yeah. Ni noma.
Lakini kuna mtu hapa anakwambia machua.
Sema Billnass amemshindwa.
Okay, kuna machua anakuambia Akiba mitano tena.
Yaani Billnass amekimbia. Kiba mitano kwa hicho alichokifanya.
Ehe.
Yeah, nzuri.
Lakini kuna mtu anaitwa Zainab Kibiriti anakuambia yeye bado ya shemeji Rotimi.
Ni bado aifanye.
Ya Shem Rotimi.
Rotimi he's doing great pia, lakini pia Rotimi bwana, unajua amekuwa akifanya mambo mengi pia.
Mhm. Mm.
Rotimi ameachia wimbo mmoja ambao unafanya vizuri Afrika na duniani.
Yeah.
Ule wimbo ni noma sana. Unaweza kubashiri.
Mhm.
Mwanazibia anasikiliza wimbo ambao unafanya vizuri.
Somebody. Au ni asiu
Yeah, yes. Somebody ni wimbo ambao unafanya vizuri. That's why nadhani pia amemkumbuka.
until you meet somebody. Yeah.
Hiyo ndio issue sasa hapo ndio kuna tofauti wa Zuchu na Miss Billion.
Oh.
Bwana, kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update ambayo itakuwa imejitokeza, na ni masaa 24 of course, 24/7. We say 24/7.
Seven. Lakini pia yeah, umebonyeza alama ya kengele ambayo inajitokeza hapo, na hapo utakuwa umetisha sana, yani kama ALIKIBA vile,
Make sure umesubscribe, lakini pia ndio yeah, kama ALIKIBA kwa wimbo wa NANDY,
kama ALIKIBA kwa nyimbo kwa nini?
kwa wimbo.
Video kali, video kali, na mkaangalie video ya NANDY.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.